Haya, asante.
Mtu akimwacha awe mtu mwingine, ukasema ni Qur'ani tu. Na hapa mje mtuthibitishie, je, nyinyi Wakristo mnaachana kwa kuwa Mungu karuhusu kuachana? Hebu soma 24:1 hiyo, fanya haraka.
24:1 Kumbukumbu la Taurati inasema hivi: Mtu akiisha kutoa mke kwa kumwoa, asipopata kibali machoni mwake, kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na mwandikie hati ya kumwacha, akamtilie mkononi mwake.
Ndio inasemaje? Ndio, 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 safi. Huyu kaacha. Qur'ani imeweka wazi, yaani hapo unakuja kwenye sheria sasa za Kiislamu. Umekubaliana manake na ndoa za wake wengi, sasa unakuja kwenye sheria kwamba Qur'ani inasema mtu ukimwacha mkeo, talaka ya kwanza kuna muda wake katika Uislamu, unamrejea. Talaka ya pili unamrejea. Talaka ya tatu huwezi kumwoa tena mpaka huyo aolewe na mtu mwingine. Tena sio ufanye mpango, angalia sheria yenyewe, sio kwamba yule mwanamke mimi nampenda, sasa wewe nenda kaoa alafu muache. Ndoa hiyo hakuna, yaani ex, wala hiyo haina tabu kabisa. Yaani hapo nakupa darsa, na kuacha ni sunna, kuacha yule mwanamke.
Moja. Kitabu gani mwalimu?
Kumbukumbu la Torati
Taurati 24:1 inasema hivi: Mtu akiisha kutoa mke kwa kumwoa, asipopata kibali machoni mwake, kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha.
inasemaje? Ndio, kwa kumwoa machoni pake ya kumwacha. Kwa hiyo Biblia nayo pia inaruhusu kumwandikia mkeo talaka ya kumwacha. Makanisa yamepishana. Mimi na ndugu yangu mmoja, anaitwa ndugu yangu, mimi namwita ni mjomba wangu kwa sababu ni kaka wa mama yangu, anaitwa mzee wa upako. Mnamwona kwenye Channel 10, ndugu yangu, mpaka anasema kanisani kwamba hii mambo ya kuwa mke mmoja sijui nani alileta, inawezekana ni mtu tu, maana wanawake wamekosa adabu kwa kuwa yuko peke yake, lakini akiwa na mwenzake akilinda tu unalala huko, akinyoka unarudi. Sasa huyo anauliza, wao na wake watatu wanapotaje joto huko? Sasa wewe joto unauliza joto wanapotaje? Nipe binti yako alafu atakusimulia joto analolipata. Wewe nafikiri tumbo hili lina baridi. Muwe mnasoma vitabu, msidangie tu haya magari kwa mbele mtakufa. Ndoa ipo na kuoa wake wengi ni amri ya Mungu. Huwezi ukasema yule Lameki alilaaniwa. Jamani, tusiwe tunawalaani sana mitume. Kikoo kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi. Daudi alikuwa na wake wengi. Mwana wa Ibrahimu alikuwa na wake wengi. Mwana wa nani alikuwa na wake wengi. Huyo Yesu baba zake wote wana wake wengi. Sasa wewe kuwa na mke mmoja, maana akiumwa na wewe umeumwa, akisafiri na wewe umesafiri, akichelewa safari ndio unaanza kuuliza bei gani, anakuambia mpaka asubuhi ngiri. Hapa Kenya tukigawana wake wanne wanne hapa, hakuna kahaba atakayetembea barabarani. Watu wamekwisha, wako majumbani. Na ndio fahari ya mwanaume. Wao unauliza, yaani mimi nashangaa bwana anasema mwanamume eti hawezi kupiga magoli matatu. Kwa hiyo ni wagonjwa, ndio maana mkae na mke mmoja. Mimi mwenyewe na uzee wangu unakokota mpaka tano.
Haya,
Na kama uamini, nipe binti yako, atakwambia huko shughuli ipo.
haya, asante babu, asante. Haya, haya, asante. Wakristo, Bwana asifiwe. Asante. Raha si raha.
Wewe sasa namshangaa sana huyu. Amekuja kwa Yesu. Mathayo 5:31, teremka vizuri.
Mathayo 5:31 inasema hivi,
Sasa ulikuwa mbona unaenda kununa? Mimi sijakwambia Mkristo.
5:31 inasema, imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka.
Safi. Ndio. Wewe mkeo ukimwacha unampa ama unamfukuza? Umpe hati ya talaka. Kumbe ni Ruhusa, huyo ni Yesu ama si Yesu? Ufute leo. Twende.
Lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mkewe
Aha. Sasa umemwacha mke ukabaki una
isipokuwa kwa habari ya usherati.
sababu ya kumbe mke haachi kwa sababu ya nini?
Usherati
Ya usherati. Wewe ulisema ukae naye hivyo hivyo uvumiliane. Wewe mtu analeta watoto watano nimvumilie? Wewe vipi? Watoto wengine miguu imekaa hivi, vichwa vikubwa vikubwa, nivumilie tu mzee. Na aya imesema umwache kwa sababu ya usherati, akizini kwao. Utaitwa baba wengi, watoto si wa kwako wewe. Hey. Wewe mtoto upo 2:14 Malaki, hapo ndio ulipotosha.
nipo Malaki 2:14 inasema hivi, 2:14 Malaki inasema, lakini nyinyi mwasema ni kwa sababu gani?
Safi. Ndio.
Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako
Ndio. Bwana amekuwa shahidi wewe kwa mke wa ujana wako, ni shahidi kweli. Twende.
uliyemtenda mambo ya hiana,
Kwanza unamtendea hiana kwa kwenda nje nje kidogo kidogo, unakuja usiku umechelewa. Twende mwanangu.
angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako.
Ndio.
Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo.
Na ndio. Safi.
Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao?
Sasa ndugu yangu, umemtia hiana, na ni kweli hawa wote wasikudanganye hawa. Hiana wanayo kubwa. Wamama hawa wanaumia sana hawa. Nikusema hawasemi hawa, ni vile tu hawasemi. Wanaumia. Hii midume inachelewa, naleta kazi nyingi. Wakija usiku nimechoka. Wamama wanaumia sana. Mnanikodolea macho, ni ukweli. 4:24:1, hiyo ni ishereheshe vizuri.
4:21 Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Taurati. Mbona nzuri hizo? Wewe kwanza una mke wewe. Alafu wewe mkeo ukimwacha, yani awe Muislamu abadilishe dini, uko naye abadilishe dini, na umeambiwa uoe mwanamke ambaye mna imani moja, wewe utakaa naye? Ndio nakuuliza hivi. Twende mwanangu.
Ngapi ngapi za Kumbukumbu?
24:1.
24:1.
Kumbukumbu la Taurati.
Anasema hivi, mtu akiisha kutwaa mke kwa kumwoa, asipopata kibali machoni mwake,
Kibali, mnajua kibali ni wa mama? Kibali. Na hii hamna kibali hata moja. Wakristo wala wamuoi huwa mnawekana, na katika kuwekana hakuna kibali hata mmoja. Kibali ni ile mtoto ambaye hajawahi ona mwanamke hata mwanaume hata siku moja, ile damu ile ikionekana ndio kibali. Ukikosa unafanyaje?
kwa kuwa ameona neno ovu kwake,
Hiyo sasa ni neno ovu, kwa sababu alishaonjwa onjwa huko, mnaonjana kwanza mpaka ile kitu inaisha.
na amwandikie hati ya kumwacha.
Sasa mwandikie hali hati ya kumwacha kwa sababu ashaonjwa, wewe hutaki aliyeonjwa.